Iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni KBC na tunaendelea na taarifa zetu, ambapo kamati ya bunge la Senate inayochunguza matukio ya Shakahola imeahidi kutegua kitendawili kuhusu mauaji yanayohusishwa na mhubiri Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International.
Kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana ilizuru eneo ambapo ilitoa wito wa subira huku uchunguzi ukiendelea.
Huku zaidi ya miili 230 ikiwa imefukuliwa hadi sasa, masuala yanaendelea kuibuka kuhusu jinsi uovu huo uliendelea kwa muda bila kutambuliwa. Haya ni baadhi ya maswali Wakenya wanataka majibu.
Tumekubaliana ya kwamba kati ya wale watu ambao tutawaita mbele ya kamati hii ya Senate ni waziri anayehusika na mambo ya mawasiliano. Tumekubaliana pia ile inaitwa Kenya Communication Authority of Kenya, pia nao watakuja, manake wao ndio wanahusika na mambo ya lessons za watu kutumia TV na mitandao. Sasa mipango yetu ni kuwauliza ni standards gani ambazo wanaweka kukubali watu kuendelesha mambo ambayo yanaumiza wengine.
Sasa mtu mmoja huyu bila bunduki bila nini ameua watu zaidi ya 236. Lazima nini kijulikane ni nini.
Seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana anaiongoza kamati ya bunge la Seneti kutegua kitendawili kuhusu yaliyojiri msituni Shakahola. Kamati ya Seneti inatarajiwa kukutana na viongozi wa dini, maafisa wa usalama, waathiriwa na hata mashahidi, ikijaribu kubainisha ni wapi mambo yalienda mrama.
This is a committee of Senate, and Senate is a deliberative house. We are never going to take one direction. We will have to hear everybody before a decision is made. So we cannot set specific directions right now because that will be predetermining our probe. So give us time and we will deal with the issues.
Seneta Mungatana hata hivyo anakiri kuwa matukio ya Shakahola yanafaa kushughulikiwa kwa uangalifu mkubwa na waathiriwa kupata haki. Alisema watakaotoa habari zitakazosaidia katika uchunguzi hawatadhulumiwa.
Letu tunaomba wananchi wale watakopata nafasi kuongea na sisi watupatie yote, kwa sababu sisi sio kama vitengo vya kiusalama. Sisi ni watu ambao tunataka all the information. Na tunatafuta pia solution ya hii maneno. Hii vimefanyika, tutafanyaje ili siku ingine isiregelewe yaliyotendeka hapa Shakahola.
Nikiripotia Darubini, mimi ni Ann Mburu.